Jumatatu ya wiki hii ZUCHU ameachia video ya ngoma yake Litawachoma akiwa amemshirikisha Diamond Platnumz. Na kama unaangalia kwenye trending tab ya YouTube hapa Tanzania utaona kwamba ngoma hii ipo kwenye nambari 1 na views of course zinasogea sana, napata views nyingi sana ndani ya muda mfupi. Kama umeitazama pia mpaka sasa ina zaidi ya views 595,000, laki sita kasoro ndani ya masaa 13, na kwa sababu inakimbia speed, so maybe baada ya masaa mengine huko tutakuwa tunazungumza namba nyingine kubwa zaidi, au sio? Sasa video hii by the way, kama umeitazama ni video fulani vikali, na kama unakumbuka siku ambapo nazungumza kuhusiana na audio ya Litawachoma, nilikuwa nawaza nini ambacho kitafanyika humu ndani kwenye video, kwa sababu kwa mashairi na message ya wimbo huu inaonyesha kabisa ni wimbo wa mapenzi, na mapenzi ambayo wote wameimba kwa maana ya Diamond pamoja na ZUCHU mwenyewe, na hawajaimba tu mapenzi ya kawaida, ni huba ambalo zito ama mapenzi mazito, sio? Sasa nikawa najiuliza vile vile kwenye video wataonekanaje, kwa maana ya ZUCHU atakuwa na video king wake alafu Diamond awe na video queen wake. Nikawa na mawazo hayo, lakini wameniprove wrong kwenye video hii. Diamond kacheza kama yani wamecheza mtu na mpenzi wake, kwa maana ya ZUCHU na Diamond. Na kuna sehemu nyingi, parts nyingi sana kama hujaziona unaweza ukatulia na kuangalia. Mimi nimezipenda. Kuna ile part moja ambapo Diamond anambeba ZUCHU mgongoni, kuna ile nyingine ZUCHU anapiga picha hivi, anampiga picha Diamond, alafu ndio hivyo Diamond anaweka pose tofauti tofauti nini, ni part, ni scene moja nzuri sana. Lakini kuna scene nyingine vile vile Diamond anacheza pamoja na ZUCHU naye anacheza kimpango wake. So kuna vitu vingi sana vimeonekana kwenye hiyo video ambavyo of course ni vinavutia sana, vinaweza kufanya pengine ukairudia kuitazama video hii mara nyingi zaidi. Wewe umeitazama video kwa ufupi sana, una kitu gani ambacho umekipenda kutoka kwenye video hii ya Litawachoma?
Video ni kali, lakini ambacho nimekipenda sana ni mazingira ambayo wamechezea. Umeona na mazingira fulani hivi ya kijijini, nimeona wale ng'ombe kwa mbali, lakini pia zile nyumba wanasema za mzonge zina nyasi juu, alafu pembeni nimeona wale punda wale wa mizigo. Kwa hiyo ule Uafrika ambao mule umetumika umenivutia sana. Yeah.
Of course hatutaweza kuonesha hivyo vitu hapa, tunakueleza tu ili kama hujatazama basi nenda katazame kwenye YouTube channel ya kwake ZUCHU ukaweze kushuhudia hayo ambayo tunakueleza sisi tumeona kwenye video hiyo, au vipi? Ni video ambayo of course kali sana. Muongozaji ni director Kenny ambaye of course tunafahamu amekuwa akifanya kazi na kazi zote za WCB kwa muda mrefu kidogo, kutokea Zoom Extra, au sio? Mengi sana yanaendelea baada ya video hii kutoka, hata the way ambavyo wao wenyewe wanatumia nguvu kubwa kufanya promotion, na unafahamu wametoa video hii kipindi ambapo tayari ngoma yake ya Cheche ilipata matatizo ya kuondolewa YouTube, imekuja kurudi haijakaa muda mrefu, na wao wamekuja tena na video hii nyingine mpya Litawachoma. So ile double release yake sasa hivi imekamilika, kwa maana ya kwamba video zake zimetoka, Cheche audio na video na Litawachoma audio na video. Tuambie vile vile hata wewe umeionaje video hii, kama ulishaitazama mapema, na kama hujaitazama basi kaitazame, alafu nadhani utakuwa na mengi sana ya kusema. Lakini ukiachilia mbali hayo, kuna mengine mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni baada ya tu ya video hii kutoka. Kama unavyofahamu, ZUCHU amekuwa ni msanii mkubwa sana sasa hivi, na nakumbuka siku ambapo anafanya naye interview nilimuuliza vitu vingi, akasema sasa hivi watu wanazungumza kwa sababu mimi nilikuwa ni mkubwa na wana vitu vingi vya kuongea kuhusu mimi, unanipata, kutokana na kwamba tayari nafanya vitu vinaonekana na vinafika mbali. Sasa baada tu ya video hii ya Litawachoma kutoka, zilikuwepo hizo Instagram kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo director Kenny amechukua ama ameviiga kutoka kwenye kazi ya mtu mwingine. Na kuna huyu jamaa ambaye ni comedian mkubwa tu yuko huko nchini Marekani, anaitwa Kevon. Yeye alirecord video hii hapa ambayo nitakuchezea baadaye baadaye kidogo, lakini kwa ufupi anachokizungumza kwenye hiyo video, anasema alikuwa ametulia tu na akapata recommendation ama pendekezo kutoka YouTube la video mpya ambayo imetoka, na baada ya kutazama ilikuwa ni video ya Diamond ambayo ameshirikishwa na ZUCHU. So anasema baada ya kutazama akaiona hiyo scene ambayo yeye anadai kwamba imechukuliwa ama wameiga kutoka kwa rafiki yake ambaye anaitwa Toby. Toby naye ni maarufu sana, ni ana asili ya Nigeria, lakini kwa kinachoonekana ni kwamba anafanya kazi zake nchini Marekani, kwa sababu nilikuwa napita hata kwenye page yake, naona ni watu wengi, mastaa, watangazaji wakubwa, wana like sana vitu vyake ambavyo anaviposti kwenye akaunti yake ya Instagram, au sio? Sasa kwanza nataka umsikilize huyu comedian Kevin akiwa anaongea hapo kulalamika, na mwishoni hapo kama anajaribu kumpiga mkwara Diamond hivi kwamba aishushe hiyo video kwa sababu ya hiyo tu scene ama hicho kipande ambacho anasema kwamba amekiiga kwa huyu mshikaji wake ama jamaa mwingine ambaye anaitwa Toby.
I know you lying to me. I'm coming down off my high at the Pandemic Experience concert last night. Told the whole squad killing it. Okay, I go to YouTube, listen to more Tobe. Can't get enough. In my recommended, I see this young gentleman. I know you did it. Look, watch this. Apparently, it's challenge day. This man is challenging Tobe for his own style. We have watched from the mountains in disgust. We will not have it. I said we will not have it. So this man really said, man, who is killing it, from the continent? Tobe. I'm going to do it, but I'm going to be Nobi. I'm Nobi. And on top, to add insult to injury, not only did he have the minty heaven, but not enough. You know what I'm saying? He ain't have the set to make it big. He had the baby mint. He got fat. He has thin. This woman, this person, this ain't fat. Okay, this is, I cannot believe it. He got fat. He got baby fat, who is at least 9 years old. Okay, baby fat is actually a baby, a toddler, barely walking. She wobbling. He got fake pregnant nail. Can you believe this hypocrisy? This man had pearls in his head. Can y'all believe the man had tried to make Tobe video? They can't believe it. It's crazy. Sir, I'm going to need you to delete. Go ahead and delete that, fam. There is still time. There's all the colors in the world. Make them colors your own. Do not take my boy Tobe's style. Not Tobe Chukwu Dubem Wigwe. Sir, no. Stop it. Stop it right. Take it down. Take it down. Take it down. Boy. Take it down. You know Tobe loved to fight. All he do in his stories is box and shoot guns. That's all he do. And hang out with Charlo. Oh, he would love to fight. He don't want to do that. He's a family man first. Take it. Take it down.
Well, sasa umemsikia hapo vizuri akilalamika huyo jamaa. Nikuelewesha ama nikukumbushe tena, huyo si mmiliki, yeye ni comedian tu. Analalamika kwa sababu anamfahamu huyu jamaa Toby, na hicho kipande ama hiyo scene ambayo inaonekana hapo, yeye anaifahamu kwa sababu anasidai kwamba ni idea ya huyu rafiki yake ambaye anaitwa Toby, au vipi? Sasa Toby ambaye ndo muhusika mwenyewe ameichukua hiyo video ya huyo jamaa comedian akiwa analalamika kuhusiana na Diamond na ZUCHU ama Director Kenny kutumia hiyo idea yake. Na Toby alichokifanya ameichukua ameweka kwenye account yake ya Instagram. Alafu yeye sio kwamba amemind kwa sababu yeye ndo mmiliki wa hii idea. Alichokifanya amesema tu yo Kevo is absolute fool, akimaanisha kwamba anamwambia kwamba huyu Kevo kwamba ni mjinga, yani anamtania, alafu ameweka emoji za kucheka. Sasa huyu Kevo ndo huyo comedian ambaye alikuwa anamlalamikia Diamond kwa Diamond, ZUCHU pamoja na Kenny kwa kuiga hiyo idea. Alafu akaendelea, man, shout out to Diamond Platnumz and ZUCHU, the movement is moving all the way in Tanzania. Hashtag this was meant to be. Unaona? So ni kama amewapa shout out hapa ZUCHU na Diamond, na yeye sio kwamba amemind kwa nini wametumia idea yake na vitu vingine. Na ndio maana ameweza kuwatag hapa kwenye account yake Diamond pamoja na ZUCHU, na amesema kabisa kwamba jamaa wanatoka Tanzania, au sio? Sasa baada ya kupost hivyo Toby, Diamond akaja kuweka comment hapa, akaweka tu emoji za moto pamoja na emoji ya dunia, akimaanisha kwamba naye ameona hii, so hamna issue yoyote, no, it's not a big deal, sio issue kubwa sana. Lakini of course kuna comments nyingi sana hapa za watu ambao wamekuwa wakijaribu kumuelewesha huyu jamaa Toby kuwa Diamond ni nani na vitu vingine kama hivyo. And of course na watu wengine ambao nao wamekuja hapa kutag watu mbalimbali. Diamond mwenyewe amepokea tags nyingi sana kutoka kwa mashabiki.
na vitu vingine. Labda kabla sija malizia nikusomee tu comments chache za watu ambao walikuwa wanamuelezea sasa huyu Toby kuhusiana na Diamond. Akasema, "This man is so big in Africa. He is Diamond Platnumz from East Africa, Tanzania. Respect. All in all, it seems like you didn't mind." So anasema kwamba huyu jamani mkubwa sana kutokea huko Afrika na anatoka Tanzania, Afrika Mashariki. Au shabiki anajaribu kumwambia Toby kwamba ni vizuri kwa sababu hajakasirika baada ya hii idea ambayo Diamond na ZUCHU ameitumia kutoka kwake, au vipi? Mwingine ameandika, "The whole thing was amazing from start to finish. I'm such a fan. How do I become to be a hater now? No way." Mwingine amemwandikia, "Well, at least some of y'all finally know Diamond Platnumz, one of the biggest artists from Africa, big time entrepreneur too, owner of Wasafi TV. I wanted to borrow from brother Toby, who wouldn't get inspired by his work. We all borrow from each other when it comes to what we create. So now fight here, enough room for everyone to shine. God bless." So anasema kwamba at least, I mean, afadhali sasa mmemfahamu Diamond kwamba ni msanii mkubwa kutoka Afrika na ni mjasiriamali vile vile, akiwa amewekeza kupitia Wasafi TV. Na anasema anachokimaanisha ushabiki kwamba sio ubaya wa kuwazima, akimaanisha idea. Unaona pale ambapo unakuwa umevutiwa na kitu cha mtu fulani sio mbaya. Unakumbuka hata Diamond kwenye ile ngoma ya Cheche alisema ile dance ambayo amecheza yeye na ZUCHU amekuwa inspired na ngoma ya Usher pamoja na Beyonce. Aliweka wazi hilo kwenye akaunti yake ya Instagram. So sio kitu tena cha siri. Kwanza unazungumziaje reaction ya huyu jamaa ambaye ndo Toby, mmiliki wa hii idea yenyewe, kuto kumind na kuwatag, kuwapa shout out Diamond na ZUCHU, plus Diamond mwenyewe kuweka comment kwenye hiyo post?
Yeah, kwanza nianzie hapo unaposema sio kitu kibaya kuchukua mawazo ya mtu mwingine. Umeona tumeshuhudia sana ikifanyika hivyo, na unajua sasa hivi mawazo mengi yametumika sana, hakuna kitu kipya. Unaweza ukaongeza kidogo au ukachukua kile kile, lakini unakiboresha tu. Nimechukuliaje hiki ambacho jamaa Kevo, si ndio? Amekiposti hapa. Yani unajua tumeona mara nyingi sana baadhi ya watu wakicomplain kwamba mawazo yao yametumiwa na watu wengine labda bila kuwataja, umeona, bila kuwapa credit mara nyingi sana, lakini tunaona imekuwa tofauti kwa huyu jamaa mwenye hii idea yake. Yeye ameichukua hii lakini haja mind, umeona, ameonyesha ku appreciate na akamtag Diamond, lakini vile vile na ZUCHU. Lakini tunaona pia Chibu amekuja kwenye comment na ameweka emoji za fire. Kwa hiyo tunaona kati ya wawili hawa mwenye wazo lake, lakini pia ambaye pia ametumia wazo, wote imekuwa ni kawaida sana, na ni mara chache kuona watu kama hivi wakichukulia kawaida. Tumeshuhudia mara nyingi sana wanakuja na complain na inakuwa ni tofauti, lakini kwa hii imekuwa tofauti. Mimi nimependa sana, na watu wengi ambao wamekuja kucomment kwenye post ya jamaa wanampa taarifa kwamba Chibu ni msanii mkubwa Afrika, ni msanii mkubwa Afrika Mashariki, kuonyesha kabisa huku kwao yuko na heshima kubwa sana. So kwangu mimi nimefurahi kuona mwenye wazo amechukulia positive, umeona? Na Chibu mwenyewe pia amekuja amecomment. Kwa hiyo amani ipo na hakuna shida. Yeah.
Labda kama ulivyoziona hizo posti, kwa maana ya hiyo scene ambayo wanasema imeigwa, ni nimekuonyesha mwanzoni tu kwa vipande vya hizo picha na video, lakini umeona hapo ni ile scene ambayo Diamond amekaa chini alafu ameweka nywele kama kwenye kichwa chake kuna vidude fulani vyeupe ameviweka hivi mistari mistari, sijui ni vitu gani, lakini ile set ile ina rangi fulani hivi. Ni rangi gani ile? Ni kama rangi ya bahari ama rangi gani? Sijui tuseme rangi gani?
Ile sio bahari. Yaani mimi ni mbovu wa kujua rangi. Ile sio rangi gani ile? Da. Ile sio bahari, mzee bahari.
Anyway, nadhani unaiona hiyo rangi hapo. So ndo hiyo ambayo inalalamikiwa kwa maana ya the way ambavyo hiyo set ilivyo na muonekano wake na nini, ni inafanana na idea ambayo ilitumiwa na huyu jamaa ambaye anaitwa Toby, ndo hiyo hiyo ambayo Ken ameitumia kwenye video ya ZUCHU featuring Diamond Platnumz Litawachoma, au sio? Na ukitaka kuiona hiyo video vizuri zaidi, kwa maana ya kwamba video yenyewe original sasa ya kwake Toby, unaweza kwenda kuangalia kwenye akaunti yake ya Instagram, anatumia Tobin Wigwe ama Toby Nwigwe, ni jina ambalo anatumia huko Instagram.
Ameposti hapo na walikuwa wana promote moja ya project zake hapa. So wamekaa hapa, kuna watu wawili, wadada wawili pamoja na watoto hapo, au vipi? Anyway, una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.